Jina ni Beryl Kalamwa na tumekuwa na siku 16 za GB, against activism against GBV, na mambo ambayo yamejitokeza sana especially in Samburu County villages ni FGM is now coming down. It's now becoming to be a non-issue, but issue yenye imejitokeza sana sana ni intimate partner violence and general domestic violence imekuwa at a high rate, na pia wanaume wamelalamika sana, wao wanakuwa violated na hakuna mtu ambaye anapigania haki zao. Sisi kama Akili Dada tunasema wanaume hawafai kusikia ni kama wameachwa, kwa sababu we are interested in young women and we love the men, and that is why we engage them kwa hizi dialogues. Kwa hivyo tumekuwa na male engagement in the dialogues so that they can co-create with us solutions ambazo zitasaidia hawa watu wenye wako huku. Na pia kitu ambacho kimejitokeza sana ni people are hungry for knowledge na wanataka kusoma, and many of them are so excited with a program that we have, which is the Manyatta Schooling, and many of them would love to enroll. Kwa hivyo tunawaomba tu wale chiefs and people in the villages that we visited that watusaidie pia na sisi kujua and to map out the villages that are very hungry for the Manyatta Schooling so that we are able to reach them with education, knowledge and sensitization about these GBV issues and be able to enlighten them.
Samburu County.
Mm. Mhm.
Well, today is 16 days of gender activism. It's been a successful dialogue that we've been holding here.
Mhm. Mm.
Well, we had so many issues, of course, being raised by our women, and we still feel that there is a lot that needs to be done.
Mhm. Mm.
So we call upon different partners, we continue with engagement and focusing more on this because it's still an issue till to date.
Mm. Mhm.
Even from the discussion that we had from the groups, a lot needs to be done.
Mm.
And personally, I believe more community dialogues should be done because women need a space where they can speak, safely speak out issues that are affecting them in our day-to-day issues.
Mm. Mhm. Mhm.
And I believe if we all concentrate and giving spaces to understand what these people are going to on at the moment, then because more of our purpose is to see women lead, and we believe that women lead in our community.
Mhm. Mhm.
But without solving these small, small issues in our day-to-day that are affecting them, we can't head there.
Mhm.
So we believe if we continue doing this, more on sensitization of the Kisima Declaration, it was there, but it's not like, okay, there's still issues on FGM that's still going on, and on early child marriage is still there.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
So we believe more needs to be done, maybe from different stakeholders, more involving the government in enforcing these laws and making sure that they are being followed to the letter.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Thank you.
How can you involve the boy child na yeye pia?
Kutekelezwa na wazazi.
Mhm.
Na tumeona kwamba jambo kubwa ambayo inachangia ni kwamba wazazi wameanza kulegeza majukumu yao. Mzazi ya mama ameachia jukumu mzee, mzee ameachia jukumu mama.
Mm.
So inakuwa na shida hapo katikati, kila mtu anasema ni fulani fulani.
Mhm. Mm.
Na leo tumezungumza na tukasema kwamba tukafikiana kwamba kutoka leo kila mtu achukue jukumu lake, wewe kama mama, wewe kama mzazi na pia wewe kama mtoto, ili tuweze kunufaika pamoja na ili tusaidie.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Sisi kama serikali tumeweka, we have put a lot of measures to avert or even to end this issue of GBV and even the FGM.
Mm. Mhm. Mhm. Mm.
By doing so, tumeweka kwa kila kijiji tumeweka nyumba 10 kwa kila area ambayo kuna binadamu anaishi, tumeweka nyumba 10 pale ili kuhakikisha kwamba mambo na ukeketaji hujafanyika na pia mambo na GBV imepungua.
Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mm.
And we are doing so by prosecuting those who are doing wrong things, kwamba hiyo mambo iweze kuisha.
Mhm.
So we are doing a lot to make sure kwamba we have tried to reduce anything that is illegal, anything that is against the law, tumecurb kabisa.
Mm. Mm.
So kama saizi tuko wakati wa likizo, tunajua hiyo mambo inaweza fanyika, but as we talk right now, since the beginning of, since the closure of schools, hii mambo hatujasikia na hatutaki kusikia leo na hata kesho na milele, kwa sababu already serikali imekataa hii mambo na haiko mahali pale ili kuzungumza.
Mm. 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 Mhm. Mm. Mm. Mm.
It's just about law na tunafuata sheria.
Mm.
Sisi kama serikali we just follow the law vile inapaswa kuwa.
Mm.
Ukikosea tunakuchukulia hatua.
Mhm. Mm.
Thank you so much.